Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Halmashauri mnahangaika hapa, hamna jengo la halmashauri. Mnakaa kwenye jengo la zamani la U-shape, si ndio? Tumeleta fedha hapa mjenge jengo la halmashauri. Mnabishana mkajenge wapi? Na hiyo ni fedha kutoka serikali kuu. Leo unakuja ufanye maamuzi au nirudishe fedha kwa sababu mnabishana, na hasa baraza madiwani, na mimi nimewasifia hapa kwa maendeleo. Sasa kwa nini hamtaki maendeleo? Nirudishe ile pesa bilioni 2. Kwa nini hamtaki kufanya? Kwa nini hamtaki kuamua? Madiwani, nilisema mwanzo, nyie mna nguvu zote kwenye halmashauri. Tumeleta fedha mjenge jengo la halmashauri. Nyie mnataka kujenga jengo mahali ambako hapapanui mji, hapatanui mji, yani bado mnataka kila kitu kiwe tukikae mahali mahali mahali. Mbaya zaidi, na serikali ilishasema na barua ninayo hapa, maombi ya kubomoa majengo yatakayotumika kama makao makuu ya muda ya halmashauri ya wilaya ya Ileje. Mliamua mjenge mahali ambako kuna majengo ya serikali. Serikali imegoma, msibomoe. Na wataalamu hapa waliwashauri msibomoe. Nenda mkajenge ambako wataalamu wamewashauri. Serikali imefanya uhakiki. Uhakiki umebaini kuwa halmashauri inayo maeneo mengi mbadala yanayoweza kutumika kwa ajili ya ujenzi wa jengo la utawala la halmashauri. Kutokana na matokeo ya uhakiki huo, Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mlipaji Mkuu wa Serikali kwa mamlaka aliyopewa chini ya kifungu cha C cha 6 cha Sheria ya Fedha na Umma ya mwaka 2001 hajaridhia hicho mnachotaka nyie cha kubomoa jengo la majengo hayo na baada yake majengo hayo yabaki, na halmashauri inashauriwa kujenga jengo la utawala wa halmashauri katika eneo lingine. Maeneo yanayopendekezwa ni pamoja na eneo la nyumba 10 lenye ukubwa wa zaidi ya ekari 10, ekari 10 za eneo la Ipapa sijui. Watumishi wa halmashauri kubuni upatikanaji wa mapato. Nalirudia hili kwa sababu ya umuhimu wake, na nilisema lazima kila mmoja ashiriki. Waheshimiwa madiwani, mna nafasi ya kuwashirikisha wananchi kule chini, na jukumu hili tusiwaachie wakuu wa idara peke yao. Lazima madiwani tushiriki kubainisha vyanzo vya mapato kwenye maeneo yetu, na heshima, faraja ya mheshimiwa diwani ni kuona kata yako inachangia mapato kwenye halmashauri, na ukifanya hivyo unakuwa na nguvu ya kuomba mradi na kuomba pesa kwenye baraza lako. Sasa kila mmoja ajiulize, katika kipindi kilichopita, tunaelekea kwenda kuweka mpango mwingine mwaka ujao, na hii ni mwezi Novemba, bajeti mwezi wa 4, mchakato umeshaanza. Kipindi kilichopita umechangia nini kutoka kwenye kata yako? Na je, vyanzo ulivyoainisha vinavyokusanya fedha zote zilizokusanywa zimefika halmashauri? Halmashauri nyingine nilikopita kuna kasoro kubwa ya ukusanyaji mapato. Madiwani wamehangaika, wananchi wamekubali, wanalima kilimo, wanafanya biashara zao za uvuvi, wanafanya shughuli nyingine za madini, mapato yanapatikana, hayaendi kwenye mfuko. Ileje mnakusanya fedha kidogo, mmejitathmini kwamba hayo ndio mapato yenu? Leo hii serikali imesema tukusanye kwa njia ya kielektroniki. Mmekusanya fedha, mmeutumia huo mfumo. Wako watu hawautumii vizuri mfumo huo, wanazima ile POS muda ambao wanajua saizi ni muda wa makusanyo, alafu wanajua kufungua muda ambao hauna makusanyo. Jioni Anakuja na fedha kidogo, zile alizokusanya kwa mikono zinakuwa ni mali yake. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, simamieni ukusanyaji wa mapato. Waheshimiwa madiwani, simamieni watendaji walio kwenye maeneo yenu wanaofanya kazi ya kukusanya mapato ya halmashauri. Na madiwani mwe wakali kwenye hili la mapato.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.